CBD, ati wenye magari sasa ndo wanajisikia wao wana drive all the way to the CBD.
Wanatesa.
I don't like that. Tengeneza hata kama ni ile tram system ambayo wakitoka pale kwa stage yako umeiweka, kama ni huko Waiyaki Way, basi yapande ka tram kazuri kanakomuingiza CBD, Kumwingiza CBD bwana.
Tram gani? Tram ya kuigiza wapi? Kufanya nini?
Now that unajua tram zinaweza beba watu wengi sana.
Itaanza kuleta tena jam.
Hakuna. Wajua jam inakuja manake wako wengi sana, magari ni mengi sana.
Italeta tena jam.
Magari hata kwa tram inabeba watu wengi. Tram moja inaweza kubeba watu kama tuseme 40, nyingine hata 50.
Na madereva wa Kenya, tram ianze kuoverlap gari yako.
Haita overlap, iko na njia yake tofauti.
Sasa kwa hivyo siku hizi wenye wana overlapping hawana njia zao.
Iko na njia line yake. I think it's not fair kwa watu ambao wanatembea.
Watu watembee Mwakideu.
It's not fair. Hii kutembea, look for a solution for watu ambao wanatembea and then utuambie tusiingie CBD.
Watu tembee. Maybe tumekwama kima maybe tutembee. Tutembee. Tununue tu ya kara.
Hii ni kuonea watu wa matatu, watu wa mabasi.
Tununue ya kara. Tuvae ya kara.
Hii kutembea bwana, hapana.
Tupige ya kara.
Utafika saa ngapi?
Tupige ya kara, tutembee. Hata ukitembea unafanya mazoezi. Mimi nashinda kwa Mwakideu, unaonaga watu wengine wanaenda kulipia gym ati kutembea hapo.
Kutembea kwa gym.
Ati
Analipa ili atembee.
uchaona ile huyo utoto. Kakitu ati kwa gym, ati sasa nalipia, ati kanitembeze. Na asubuhi singeshukishwa gara.
Ndo utembee mwenyewe.
Ati asubuhi niliingizwa ndani ya town, nika cause jam, lakini nikitoka hapo naenda ati kulipa fare nyingine ya kutembea. Wewe uone tunapoteza pesa nyingi sana.
So unasema watu watembee tu.
Watu waseme bwana, tukue Waisraeli bwana.
Basi wenye magari pia wawekewe vikao vyao huko.
Eh?
Wao pia wawekewe parking yao huko huko.
Ai.
Basi tu CBD kusiingie chochote.
Kila mtu atembee.
Sote tutembee basi. Kama ni hivyo, it's only fair.
Tutoshane.
Tutoshane sote. Mtu asitreatiwe special. Mtu yoyote asitreatiwe special. Kama ni kutembea, let us all walk. Jinsi Waisraeli walitembea wote kwa miaka 40 by the way.
By the kwa Waisraeli hakuna wenye walikuwa wanabebwa.
Hakuna ati mtu special.
Kila mtu.
Kama ni kutembea, let us all walk.
Lakini
CBD isiwe na gari. Lakini kusiwe na kwamba ati huyu ati ukinunua gari ndo unaingia CBD. Kwani that is, kuna ka unfairness pale.
wengine unataka tukiwa Waisraeli sasa. Tutembee sisi wote.
Oh yes.
Badi yako pale mbele yetu kama Musa anatuongoza.
Yes. Kabisa.
Lakini hiyo story pia
Na tutembee na tufike.
wenye tunasomaga Biblia vizuri, hiyo story pia Waisraeli walipea Mungu shida.
Kwa nini?
Walipea Mungu shida sana.
Kwa hiyo miaka 40?
Yeye siwezi taka tukue kama Waisraeli. Tutapea badi shida. Tutapea.
Kwa nini?
Waisraeli walisumbua Mungu, walimsumbua.
Aje sasa?
Unajua niliona hadi wa Kenya.
Si iliandikwa.
Niliona hadi wa Kenya wamefanya research wakajua walitoka wapi Waisraeli?
Walikuwa wanatoka Egypt, Misri, kuelekea Canaan.
Pale juu kwa kina Mosala
Kwa kina Mo Salah. Misri kwa kina Mo Salah kuelekea Canaan, Israeli.
kuelekea Canaan. Unajua hiyo story unaweza fikiria kutoka Misri kwenda Canaan ni mbali sana.
Ndio. Maana walichukua 40 years.
Walichukua miaka.
Miaka 40.
Unajua kwamba research imeonyesha kwamba kutoka Misri kwenda Canaan ni karibu sana.
Na kuna watu hawakufika.
Sana, sana. Ni sana.
What do you mean? What do you mean? Hiyo ni research gani?
Angalia map yako vizuri.
Hiyo ni research gani? Ni research gani hiyo?
Angalia map yako vizuri. In fact kutoka Misri pale juu Canaan. Unajua Cairo iko pale juu. Unavuka hapo tu. Kuvuka tu.
What do you mean kuvuka tu?
Ni kama kutoka Mombasa kupita mpaka Kisumu ama uingie Uganda kidogo.
How many kilometers?
Lakini hao majamaa
It's how many kilometers? Ni kilomita ngapi kutoka Misri?
Ni kilomita hata ndio hii hapa naiona. Nilikuwa nishaona hii kitu ni kama kilomita 800 hivi. Peke yake. Ndio ujue hao majamaa walisumbua Mungu.
800 manake ni kutoka Mombasa mpaka Kisumu.
Lakini walichukua miaka ngapi?
Miaka 40.
Hesabu ikipigwa vizuri, hesabu ya Fidex ikipigwa vizuri inaonyesha kwamba kwa siku moja hao majamaa walikuwa wanatembea mita 58. Mimi nataka niite Eva Mwalili hapa kidogo. Atuambie mbona walisumbua Mungu hivyo bure. Unajua Mungu akiwatoa pale alikuwa anajua hawa nitawatoa.
Anawasaidia.
Hawa maadui wao watu wa Misri before hata waanze kufikiria nitawafikisha.
Yes. Yes. Yes.
Na ndio maana Mungu hakuchagua ati kuwapeleka Amerika, hakuchagua kuwapeleka Italy, hakuchagua kuwapeleka Russia.
Yes. Huko ni mbali sana. Yes.
Huko ni mbali.
Yes.
Akaamua hapa tu, hapa.
Hapa tu Misri na Canaan.
Wacha niwafikishe tu hapa.
Wastarehe, wakule asali, wakule asali na maziwa.
Asali na maziwa. Yes.
In fact ndio huyu hapa Cleo. Cleo muonyeshe Mwakideu ni kilomita ngapi?
Hebu niangalie.
Ni kilomita ngapi? Ndio usidhani kama hata si 800.
632 kilometers. 632 kilometers.
Miaka ngapi?
No, that is Nairobi, no, Mombasa to say Naivasha.
Miaka ngapi? Ah ah.
By the way, that is Mombasa to Naivasha.
Lakini imagine Mungu wetu ni Mungu wa uvumilivu. Akavumilia hawa watu hizi nyang'ao
No, lakini walikuwa wanasafiri na mbuzi, kuku, wanyama wao.
Ai, kwani Buda
Unajua saa ingine kuku inakimbia nyuma.
bro, sasa unataka kumaanisha Mwisraeli sahii akiwekwa akishukishwa ngara atachukua miaka 3 kuingia kama ako na mbuzi? Inamaanisha hivyo Mwakideu?
No.
Kumbe ndio maana Mungu wa watu walimsumbua.
By the way, Mombasa to Naivasha, 40 years.
Ati wale walikuwa wanafanya nini? Kumaanisha walisumbua sana. Ni kama walikuwa wanaenda kwanza wanaketi. Wanasema ai, bwana sisi hatuendi bwana. Sisi hatuendi. Sisi kama ni kwenda, unakumbuka hata walimzushia Musa. Ah, bro bwana, kwanza wewe umetuharibia form sana wewe. Wewe wewe tulikuwa tunaishi vizuri bwana.
Tulikuwa tunaishi vizuri kule Misri.
Hii form gani bwana? Ni kama hata walikuwa wanafika mahali wanaambiana wewe turudini hivi bwana. Wanarudi Musa anawakimbilia tena anawambia hapana.
Washafika Mariakani sasa hivi.
Washafika Mariakani tena gurudumu ndio hizo zinarudi tena na Taita.
Mpaka Mombasa. Oh Lord help us.